E bwana, mambo vipi? Si wewe unawajua mama ntilie? Basi tuko katika eneo lao na hivi ndivyo ambavyo unaona hapa vitu vinafanyika. Muda ndio huu, muda ambao wa kupata kitu chochote kile, alimradi kwamba maisha yaendelee kuwa mazuri. Hapa nipo katika eneo la Usa River na wadada ambao niko nao, wamama, kwa ajili ya biashara yao ya chakula. Naamini kabisa utakuwa unaelewa kitu gani ambacho kinafuata. Hebu ngoja nimuone hapa mamangu. Mama, wanakunywa chai sasa. Hebu dadangu hapa, yupi? Huyu hapa. Mambo vipi dada?
Poa.
Hebu niambie unaitwa nani?
Naitwa Jessica Benson.
Jessica Benson. Bwana, wewe katika eneo hili unaonekana ni mfanyabiashara wa chakula. Vitu gani ambavyo Mheshimiwa Rais unaweza ukajivunia amewafanyia nyinyi kama mama ntilie,
Ametusaidia vitu vingi.
wakina mama lishe, sio?
Ndio.
Mfano?
Tulikuwa haturuhusiwi kupikia huku barabarani, sasa hivi tunapika, hatuna mtu anayetubuguzi, tuko kwa amani.
Mko kwa amani kabisa. Kwa sasa hivi mko huru, mnapika bila tabu yoyote.
Ndio.
Kuna sababu ya kumchagua tena mheshimiwa?
Ndio.
Kwa tarehe 28 utaenda kupiga kura?
Ndio.
Nani ambaye utamchagua?
Magufuli.
Magufuli. Miaka 5 azidi kuongoza tena.
Ndio.
Na diwani ambaye utamchagua? Nani? Amini mbunge.
John Dee.
John Dee, unamkubali sana?
Ndio.
Nini ambacho John Dee akiingia madarakani awafanyie nyinyi kama malishe?
Atuboreshe
Aboreshe nini?
miundombinu yetu tu.
Miundombinu, eh? Bwana, mtoto mzuri kama unavyomsikia hapo anasema kwamba John Dee urekebishe miundombinu, na Magufuli kitu ambacho amekifanya kuwapa uhuru kufanya biashara katika maeneo ambayo mwanzo walikuwa hawaruhusiwi. Bwana da. Hii bwana Usa River hii kuna mambo makubwa sana. Mamangu, unapika chapati bei gani?
500 500.
500 500.
Ndio.
Mimi nikiwa na 300 niuzie?
Kwa leo jamani tumepata hivyo.
Eh? Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Frank.
Margaret Franki.
Ndio.
Margaret Franki, katika eneo ambalo huko ila Usa River, vitu gani ambavyo labda kwa ufupi katika hoja zile za msingi utasema kwamba umshawishi mtu mwingine amchague Rais Magufuli?
Kwa sababu Magufuli ni mtu anayefanya kazi na tunaona matendo yake anayafanya.
Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao tarehe 28 hawatatoka kwenda kupiga kura?
Na washauri wamchague rais kwa sababu yeye ndo tumeona mafanikio yake. Tusije tukachagua marais ambaye hatuoni mafanikio yao.
Vitu gani ambavyo amevifanya katika hayo mafanikio unayosemea?
Vitu ni vingi sana alivyovifanya ambavyo tunaviona ni vingi sana.
Bwana, mimi naamini kabisa dada yangu kwa biashara ambayo unaifanya, basi Mungu aendelee kukubariki ili uweze kuendelea. Na hiki ni kijiwe cha hoja. Mbunge wa eneo hili anaitwa nani?
Mbunge wa eneo hili anaitwa John Dee.
John Dee.
Ndio.
Bwana John Dee unamkubali sana?
Ndio, namkubali.
Hivi John Dee yeye vitu gani ambavyo aje kuwafanyia akipata madaraka katika hii miaka 5?
Vitu na tutengenezee mabarabara, kama mimi naishi kule chini, barabara yetu ni mbovu. Kwa hiyo tunamuomba sana atutengenezee hiyo barabara.
Atengenezee barabara. Hebu tazama kamera alafu waambie watu wa Usa River na Arumeru wamchague Rais Magufuli tarehe 28 na John Dee. Hebu waambie kule kwenye kamera. Tazama kamera.
Jamani wananchi wenzangu, mchagueni Magufuli kwa sababu tunaona matendo yake anayefanya ya kazi.
Naam. Na katika mbunge
Pia hata mbunge wetu tunaombeni mumchague.
Nashukuru sana dadangu. Naam, hii ni Macho TV YouTube, tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Na hapo pembeni hii ni sehemu ambayo mama lishe wanafanya biashara zao, nasikia wametoka sehemu tofauti tofauti, na hiki ni kijiwe cha hoja. Basi sisi katika eneo ambalo wanafanya kazi mama lishe, lakini pia kuna wababa ambao wanazungumza, wanazunguka zunguka. Sasa sijui ni baba lishe ama baba. Hebu kakangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Basili, mtokea Sumbawanga. Lakini katika maendeleo ya Rais wetu Magufuli anavyofanya nchi, anaendesha vizuri na tunampongeza aendelee kwa hiyo miaka 10 iliyobaki, ila nchi iwe huru. Kwa sababu gani? Sasa ametudumia, barabara imetengenezwa bure, usafiri umepungua angalau kidogo katika nchi yetu, sasa imekuwa huru. Tunaombea Magufuli aendeleze urais mbele.
Sawa, hiki ni kijiwe cha hoja. Hoja gani za msingi kama 5, 3, 2 zile ambazo unaweza ukazisema hizi ukamshawishi mtu mwingine kabisa ili tarehe 28 aweze kuweka tiki kwa Magufuli, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM?
Katika tiki zote za CCM kumshawishi mtu mwingine mpaka aweke tiki wa bunge,
Zile hoja za msingi ambazo wanaweza kuwashawishi watu.
Hapa hoja za msingi kumshawishi mtu mpaka aingie kwenye ndani ya klabu ya CCM ni angalau kwa mfano kama rais wetu Magufuli, vitu alivyotuletea hii nchi tu Tanzania, ametuletea vitu vizuri sana. Kwa mfano kama saizi hapa wa matajiri mpaka saizi tunaenda nao sambamba, hakuna mtu labda kusema labda utanyanyasika kwa wewe una, lakini wote tunaenda sambamba. Afu kitu kingine njiani kuna vitu vizuri ambavyo vimeboresha katika hii Tanzania. Tunampongeza sana Magufuli.
Nampongeza sana. Naam, umemsikia kakaangu hapo, matajiri na sisi maskini level the same same. Wahindi wanasema the same same. Sijajua wewe katika lugha yako utasema kwa jina gani ili uweze kutengeneza mazingira wale watu ambao waliokuwa na fedha nyingi na watu ambao hawana fedha kabisa, level iko moja katika kupatikana kwa huduma za mahospitali, mashuleni na sehemu nyingine. Naam kakaangu, mimi nikushukuru kwa muda wako na pia nikuombe uendelee kusapoti kile ambacho unaendelea kukisapoti. Nashukuru sana. Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media, na hiki ni kijiwe cha hoja. Basi umesikiliza hoja za msingi kutoka kwa Mama Lishe, na hapa ni Usa River Arumeru, Arusha ndio hii hapa. Macho yameona na mimi na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Sisi hatuna kitu ambacho tunaweza tukakupa wewe zaidi ya maneno na ubongo wako ufanane na ubongo wetu, alimradi kwamba mambo yaende sawa sawa. Tukutane wakati mwingine, bye bye.